Ni namna ya kutazama matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2023 2024. Nitakuelekeza, hakikisha unafanya hatua hizi moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi na kufanyisha hatua hizi kwenye simu ili kuweza kufanikisha kutazama matokeo ya kidato cha pili. Sasa fuatilia video hii hadi mwisho ili kuweza kufanikiwa kuelewa jinsi gani unaweza ukapata matokeo haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Hatua ya kwanza kabisa tutafungua browser yetu. Utafungua Google Chrome au unatumia browser gani utaifungua, na moja kwa moja tutaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Hapo ndo tutaweza kupata matokeo ya kidato cha pili. Kwa hiyo utaandika tu NECTA hapo, na ukisha search NECTA hapo moja kwa moja hizi ni kurasa ambazo zitafunguka, zita open kurasa mbalimbali, lakini sisi kama tunahitaji matokeo ya kidato cha pili tutakuja kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Juu kabisa mwanzoni pale utakuta ukurasa wa NECTA na utakuta linki imeandikwa hapo www.necta.go.tz. Utabonyeza hapo na hiyo page ama ukurasa wa NECTA utafunguka. Hakikisha hizi hatua zote unazifanya kwenye simu yako ya mkononi. Ukishafanya hivyo, tutakuja kwenye kipengele cha menu. Ukishaingia kwenye kipengele cha menu cha ukurasa utakuta sehemu imeandikwa results, uta long click. Na ukishafanya hivyo, chini kuna matokeo ya mitihani mbalimbali. Tutabonyeza kwenye matokeo ya kidato cha pili ambapo pameandikwa FTNA. Bonyeza hapo na moja kwa moja kutatokea miaka tofauti tofauti. Kwa mwaka 2023 chini yake utakuta kumeandikwa link. Utabonyeza linki hiyo na ukishafanya hivyo, moja kwa moja hizi ni shule ambazo zitafunguka. Sasa hapo unatakiwa kuwa makini, unisikilize. Hizi linki, amini, hizi shule ni nyingi sana kiasi kwamba ukitaka kuangalia shule yako kwa jina moja moja hautafanikiwa. Unachotakiwa kufanya ukifika kwenye hii sehemu sasa, jina la shule naipateje? Upande wa kulia mwa simu, na hisi nimekuonyeshea mshale mweusi hapo. Mshale mweusi unakuelekeza kwamba kule upande wa kulia kuna hizo nukta tatu, utazibonyeza na ukishafanya hivyo tutakuja kuandika amini, kubonyeza kwenye sehemu imeandikwa find in page. Find in page, lengo ni nini? Lengo tutafute shule kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Ukibonyeza hapo kwenye find in page utakuja kuandika jina la shule. Kwa mfano hapa nimetolea mfano tuandike Malian. Ukiandika jina la shule, jina la shule litajileta lenyewe moja kwa moja na utaweza kupata shule unaitafuta kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo fanya hivyo, jina la shule litajitokeza na utabonyeza hapo na moja kwa moja utaweza kupata matokeo hayo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2023 2024. Kama hujanielewa unaweza kurudia video hii tena na tena ili kuweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo hayo moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel.